Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Yes, hacha nikukumbushe jambo moja zaidi kabla tujaanza kuizungumza michezo. Kubwa zaidi ni PMBet Premaster ambao anakuletea promotion yao ya Royal Win, ambao wao wanakuambia tabiri na ushinde kupitia michezo mbalimbali ambayo inapatikana kupitia website yao ya www.pmbet.co.tz, ambapo michezo mbalimbali ya kasino inaweza kuweka katika alama ya kujichukulia pesa nyingi zaidi, lakini pia magari yanatoka kwa washindi wote ambao wanacheza kupitia Premaster PMBet. Nipo na JIMMY KINDOKI. Bwana, mimi nataka tuzungumze leo kitofauti. Mara ya mwisho niambia kwamba Azam FC alituma watu kuja kuangalia mitego yenu namna gani ambavyo mnamkanda Geita Gold, lakini mmemficha. Vipi leo unamwambiaje? Siku imefika tayari.
Kwa bahati mbaya sana siku kama ya leo ikifika hakuna mwenye uwezo wa kutoleta timu uwanjani. Kwa sababu kanuni zinataka timu zije uwanjani. Na kwa sababu sisi Young African Sports Club tuna kikosi kilichokuwa bora na imara, manake sisi tutaleta kikosi uwanjani. Ikitokea na wao wamekuja kama ambavyo tumekuja sisi, basi leo itakuwa ni ngumi jiwe.
Uwanjani Ngumi jiwe, ngumi nondo.
Mechi iliyopita ya raundi ya kwanza tulitumia aina moja tu ya style of playing inaitwa push to start, lakini leo tutatumia aina tatu.
Subiri kwanza. Ilikuwa ni staili moja lakini mkashinda. Leo tatu vipi sasa?
Leo tatu kwa sababu style ya push to start inaonekana ukimfunga naye anajibu mapigo. Ndio maana mechi ikaisha 3-2. Sasa leo nataka tupige staili za aina tatu tofauti alafu na ngumi jiwe ikiwepo ili tummalizie kabisa. Kwa hiyo Azam atakutana na power play, atakutana na utatoa hutoi. Tukiona haijafanya kazi tutapiga ngumi jiwe.
Hiyo utatoa hutoi ndio ilompiga nani? Kwa mfano ilishai kumpiga nani utatoa hutoi?
Ukiona goli tano, ukishaona tu mtu kapigwa tano. Sasa hivi tumezifunga tano timu nane. Kwa hiyo wale wote walipitia kwenye kitabu kinaitwa utatoa hutoi.
Ule Azam kinamuhusu.
Sasa Azam yeye atapelekewa moto kwenye aina tatu za uchezaji. Kwa hiyo sasa kazi ni kwake. Akidondokea kwenye utatoa hutoi anakula ngozi nyingi. Si umenielewa eh? Na sisi tumewaambia wakati wanarukaruka kutafuta viwanja, wakati wanahamahama kuhangaika kutafuta viwanja, manake wenyewe wanasema hata uende saluni ipi kinyozi ni yule yule. Sisi kama Yanga Afrika saluni yetu ni uwanja kwa Mkapa hapo, Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ukija hapo utakutana na kinyozi ambaye ni Yanga Afrika. Atakunyoa vile vile anavyotaka yeye. Na wengi wanaokuja hapo huwa tunawanyoa staili moja tunaitwa kipara. Tutawapiga kipara hapo.
Ila Jimmy kiuhalisia bwana, hata kama nyumba ya kwako lakini unamwona mwingine ndo kajiwekea utawala, wewe utafanyaje?
Hakuna mtu mwenye nyumba zaidi ya Benjamin Mkapa, ni Yanga Afrika peke yake. Na ndio maana unaona goli tano nyingi kwenye zile mechi zote za maamuzi, mechi kubwa, goli tano zimepigwa kwenye uwanja kwa Mkapa. Ni kwa sababu ni uwanja ambao sisi kihistoria tuna historia nao, lakini vile vile ni uwanja ambao tunajua namna ya kucheza. Ni uwanja ambao unahitaji mwalimu awe na mbinu moja, mwalimu anatakiwa awe na mbinu nyingi ambazo Gamondi ndo anazo. Akikushindwa huku ataenda kwenye huku, ukiingia kwenye mfumo anakupiga nyingi. Na ndio maana Azam na wengine wote zile mechi ngumu zinazohitaji maamuzi, basi sisi tuweza kuwapiga goli nyingi hapo. Ni kwa sababu Gamondi anapokuja kwenye mechi kama hizi huwa anakuja na kitabu cha tofauti sana.
Anabadilika.
Anabadilika kutokana na mazingira. Na kwa bahati mbaya sana Azam wanamkosa mchezaji wao Prince Dube ambao wamekuwa wakimtegemea sana katika mechi kama hizi.
Mumulela.
Mchezaji ambaye mwenye uwezo wa kuamua mechi hata pale mwalimu anapoishiwa mbinu. Kwa hiyo sasa leo wanamkosa mchezaji kama huyo, manake wanakuja wakiwa kama debe tupu, aliishi kuika, kutika.
Ila nikukumbushe kwamba leo tunakuja kushuhudia ladha ya dabi, ladha ya dabi ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Azam FC, lakini ladha ya dabi ya Young Africa dhidi ya Faisal Salum Abdallah, ladha ya dabi ya Aziz Ki dhidi ya Faisal Salum Abdallah. Vipi unaniambia Prince Dube pengine akaleta pengo kwa Azam FC? Huu ukubwa na ushindani ulikuwepo kati ya watu hao wawili watatu, hauoni kama utaleta ugumu wa mechi kwa wahasimu wote wawili?
Kwanza lazima uiweke sawa hiyo. Hakuna dabi ya Faisal na Azizi, hakuna. Yaani Faisal ni mchezaji mzuri lakini bado hajafika level ya kushindanishwa au kuwekwa mzani mmoja na Azizi Ki.
Na Aziz Ki.
Atadondoka. Faisal mwenyewe anamuota Azizi kila kukicha. Anamtokea ndotoni. Kwa hiyo hii ni dabi kati ya Yanga na Azam au Azam na Yanga. Hiyo ni dabi na heshima yake, lakini wachezaji kama wachezaji tukiweka kwenye mzani hakuna dabi. Ni sawasawa mwalimu anakwenda darasani kufundisha wanafunzi. Isipokuwa mwanafunzi anaweza kufaulu, sawa bwana, hata matokeo ambayo mwalimu labda hakuweza kuyapata, tegemea na uelewa wake. Kwa hiyo sisi tumekuja kuwafundisha Azam FC namna ya kucheza na vilabu vikubwa, kwa sababu wao hawana experience hiyo.
Huyo Faisal unayemsema anafunga kwenye mechi za kawaida.
Sio mechi ya Yanga.
Ukishakuwa Liwale, Ukishakuwa Njombe huko, ni tofauti na ukicheza na Yanga Afrika. Hii ni timu ambayo kwa ubora ni iko nafasi ya tatu.
Unaona kuniambia Faisal hana ubora wa kumfunga Yanga Afrika siku ya leo.
Yaani Faisal ana ubora wa kuzifunga timu zingine, lakini inapofika swala la kucheza na Yanga Afrika, Faisal yeye mwenyewe anakuja kujifunza mambo mengi ambayo yeye hakuweza kufanikiwa kuyasoma wakati upo Yanga. Kwa hiyo kuna kitabu ambacho Faisal hakukifikia. Sasa hivi wenzake wamekifikia. Kwa hiyo kuna mengi, na hata mechi ikiisha utamwona Faisal akiwakumbatia wachezaji wa Yanga na kuwapongeza kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Kwa hiyo mimi niseme kwamba Faisal ni mchezaji mzuri, lakini sio mchezaji wa mechi kubwa. Hii ni mechi kubwa, inahitaji iamuliwe na wachezaji wakubwa ambao wachezaji wao wakubwa wapo Yanga Afrika.
Kwa hiyo uamini kwamba Faisal pengine akatumia kama mchezo wa kuongezea lile pengo lake ambalo ameachwa na Stephane Aziz Ki?
Itakuwa ni eneo moja tu lililobaki kwake, labda ni bahati ambayo anatoa Mwenyezi Mungu, lakini kwa ubora, kadri Faisal atakapozidi kulisogelea lango la Yanga, ndipo hapo atakapokuwa anaona kama kuna jinamizi mbele yake, ataona sura za kazi, kwa sababu ili umfikie Diarra ni lazima ukutane na watu wenye roho ngumu na roho mbaya sana hapa katikati. Yaani utaruka viunzi vingi mpaka uweze kufunga. Na Faisal tunamjua, kwa hiyo hawezi Mashuti anapiga akiwa na timu zingine.
Yale mashuti vipi?
Mashuti yale ilikuwa ni maombi yetu sisi. Sasa leo hapati maombi yetu, atapiga yale mashuti atayaweza wapi? Mashuti yanahitaji ule vizuri yale. Yanahitaji uwe unalipwa kwa wakati kama ambavyo alikuwa
Alikuwa ni mkwanja upati pale.
Analipwa, lakini tofauti na huku ilivyokuwa. Huku kuna furaha alikuwa anaipata, kuna baraka, kuna maombi ya Mwenyezi Mungu alikuwa anayapata huku, kwa sababu wana Yanga wengi walikuwa wanamuombea. Sasa bahati mbaya yupo huko, fan base yao ni ndogo, kwa hata wakiomba watu 10 watashindana na sisi milioni 35.
Nilisahau kitu Jimmy, Mudathiri haya vipi leo simu yake? Alikwambia kwamba itaita leo ama leo ipo chaji?
Katika siku ambazo watu wataelewa kwa nini Mudathiri alipokuwa kila akifunga anapiga simu, aliyokuwa anawapigia simu ndio leo anakutana nao.
Azam.
Kwa hiyo mtu kama Zaka za Kazi, mtu kama Hashimu Ibwe leo anatakiwa wawepo uwanjani, alafu Mudathiri atakuwa na message yao anataka kuwafikishia, kwa sababu wale ni kama unavyoona askari ambaye mmoja anakuwa kidole macho lakini askari mwingine macho kuona. Kwa hiyo sasa leo atakutana na Koplo, atawaeleza zile simu zangu kwa nini mlikuwa mpokei. Na leo hatopiga simu uwanjani, atawafuata pale pale kwenye technical bench au atamwangalia Zaka za Kazi na mwenzake Hashim Ibwe wako wapi, atawaonyoshea kidole kwa
Zaka alikataa, alisema simu haiwahusu.
Simu inamuhusu yeye na mimi ndo nakwambia, simu inamuhusu Hashim Ibwe, simu inamuhusu Zaka za Kazi. Leo kazi wanayo, tutawapelekea moto. Leo kazi wanayo.
Sawa bwana Jimmy, tukutane baadaye.
Asante.